Mwanakwetu yu Malya Kwimba kwa muda wa nusu mwaka sasa. Kila mara hapa Malya amekuwa akipata changamoto ya viatu vyake vinachomoka visigino. Cha kusikitisha, tangu kiatu chake cha kwanza hadi jozi ya nne hakubahatika kuweza kupata visigino vilivyochomoka alipokuwa akitembea. Ndiyo kusema jozi zake zote nne za viatu zimechomoka na sasa zilikuwa hawezi kuvaa tena. Akabaki na jozi tatu tu zilizo salama, yaani jozi moja ya mvua, jozi moja ya kiofisi na jozi nyingine ya tumpeleke bwana huyo. Mwanakwetu akaamua azikusanye jozi zake zote zilizopoteza visigino, akazibeba hadi kwa fundi viatu. Akiwa njiani na mzigo wake huu wa viatu, alipita eneo moja, mara akasikia azana ikipigwa.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Eneo hilo ambalo azana hii inapigwa lilimshangaza mno Mwanakwetu. Akajiuliza, hivyo hapa pana msikiti? Mbona nipo Malya zaidi ya nusu mwaka, huo msikiti mbona siufahamu? Mwanakwetu aliendelea na safari yake huku kichwani mwake akiwa na swali hilo, huku kabeba mfuko wake mkubwa wenye viatu vyake vilivyochomoka visigino. Na alipofika pahala pa fundi hakuwepo, na alipouliza fundi viatu yu wapi, alipigiwa simu na fundi huyo kufika. Fundi akaviangalia viatu hivyo, alafu akacheka sana, akauliza, ndugu, mbona viatu vyako vimechomoka visigino tu? Mwanakwetu akajibu, ndiyo maana nipo kwako, nimekuja uniwekee visigino vingine. Jamaa mwingine aliyopo kando ya fundi naye akawa anacheka mno. Jamaa huyu akauliza, wewe kabila gani? Mwanakwetu akajibu kuwa yeye ni Mpogoro. Jamaa akaendelea kucheka tu. Hapo Mwanakwetu katulia tuli kama maji ya mtungini. Jamaa kando ya fundi viatu akasema, Wapogoro kwenu mnalima sana mpunga? Mwanakwetu akajibu naam. Jamaa akauliza, mpunga wenu ukoje? Mwanakwetu akajibu, mpunga wetu ukipikwa wali unanukia sana kuliko mpunga wa Wasukuma, mpunga wenu wa Malya. Jamaa mmoja kando ya fundi ambaye alikuwa kimya muda wote, naye akacheka sana. Alafu akasema, wewe ndio maana visigino vyako vinapotea kila siku na vitaendelea kupotea hata hivi tunavyovitengeneza leo, vitachomoka vyote tu. Wewe aushangae vimechomoka visigino vya mguu wa kulia tu. Mwanakwetu akajibu, visigino vya viatu vyangu vimechomoka kwa kuwa pengine kutokana na kubadilisha mazingira tu na si kitu chochote kingine. Pengine viliozoea sakafu, lami, na sasa nyinyi Wasukuma hamna sakafu wala hakuna lami. Jamaa wa kwanza aliyekuwa kando ya fundi na aliongea kwa mara ya kwanza akasema, da, we Mpogoro wewe, mpunga wa Pogoro unukie kuliko zaidi ya mpunga wa Sukuma. Wewe kweli umechelewa kabisa. Jamaa huyo akaongeza kuwa wewe hapo nyumbani kwako wali wetu wa hapa Mwanza anakupikia nani? Mwanakwetu akajibu kuwa yeye mara nyingi anakula mkahawani na mara nyingine anapika yeye mwenyewe nyumbani kwake, lakini hilo huwa nadra sana. Jamaa mwingine ambaye naye aliongea awali akasema, wewe unataka wali unukie alafu unakula kwa mama ntilie, unakula mkahawani. Ukitaka wali unukie, tafuta binti wa Kisukuma akupikie, utauelewa wali wa Sukuma kama unanukia au unukii, na kama wali wa Wasukuma ni mzuri kuliko wali wa Kipogoro.
Anaendelea na kazi yake. Viatu hivyo vilitengenezwa vizuri na visigino hivyo kurudishiwa. Mwanakwetu akalipa pesa yake ya kazi hiyo, alafu akawauliza hawa jamaa ili visigino vyake vya viatu visichomoke tena afanye nini? Jamaa kando ya fundi akauliza, kaka, bado haujapata jibu? Jamaa wanacheka kweli kweli. Jamaa mmoja akasema, siku utakapopikiwa wali na binti wa Kisukuma na ukasikia wali wetu unanukia, ndipo visigino vyako vya viatu vitakapoacha kuchomoka. Sasa hivi tunakupa adhabu kwanza hadi somo hilo ulielewe. Mwanakwetu aliwaaga jamaa hao na kuelekea kwake. Alipita njia ile ile ya msikiti, na alipofika ulipo msikiti huu, aliposikia azana pale awali, alikutana na jamaa wanatoka msikitini kusali. Akawasalimia vizuri na akawauliza jina la msikiti wao. Jamaa mmoja akasema, ule msikiti wa Bondeni ni msikiti wa Suni na wa BAKWATA, na huu wetu hapa ni msikiti wa Shia hapa Malya. Mwanakwetu aliendelea na safari na kufika nyumbani kwake salama salmini, na alikaa majuma mawili bila visigino vyake vya viatu hivyo kuchomoka. Lakini Novemba 7, 2023 alivaa viatu vyake vyeusi miongoni mwa jozi zile nne zilizotengenezwa. Na majira ya saa 6 ya siku hiyo mchana alishangazwa na kisigino kimoja kimechomoka na pahala ambapo hakupafahamu. Alipokitafuta kisigino hiko hakuweza kukiona. Alishuka kwa fundi viatu kutengeneza kisigino hicho. Fundi viatu alimpokea Mwanakwetu alafu akasema, "Ah, Mpogoro, unaendelea kula adhabu eh?" Fundi huyu siku hii alikuwa peke yake, maneno yalikuwa machache sana. Kisigino kipya kiliwekwa na hapo hapo Mwanakwetu kulipa shilingi 2000 na kwenda zake.
Dada, kuikalipase dada, paka mavuto dada, balgwa kauyo dada, dada ele dada, kuikalipase dada, paka mavuto dada, paka uyo dada, dada
Mwanakwetu upo? Kumbuka tu Mpogoro anaendelea kula adhabu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.